To them following what they say is increased invasions. Now, the Parliamentary Committee on Land visited the land, promising to settle the dispute. KTN's Francis Ontomwa is following this developing story.
This is the expansive piece of land located at Kapiti in Mavoko. Residents say the land was acquired from their forefathers several decades back for the setting up of a livestock research institute. But lately, instead of benefiting the locals, they say private developers are busy dishing out the parcel of land with impunity. They want this either stopped or the land reverted back to them.
Ikiwa serikali kweli haitaturudishia kwa shamba letu, tutaungana sote tuende tukae huko, muje tumaliziwe huko.
Hao wazazi ambao unaona hapa mbele zetu, sisi ni wajukuu, wakafukuzwa kwa shamba yenyewe. Sasa hii mahali tunaishi hakuna mahali tunaweza sema ati hapa ni kwangu.
Reports say unsuspecting buyers have been conned millions of shillings and the trend keeps worsening. The Parliamentary Committee on Land, under the stewardship of Kitui South Member of Parliament Rachel Nyamai, took its sittings here.
Tunajua nani wako ndani na ni nani wanataka ikatokatwe, na hata saisha katakatwa, na tunajua nani anataka wekwe ndani katika hiyo title deed.
Wakati tulikuwa na wakoloni, dhulma nyingi zilitokea, na wakati tumepata madaraka na tumekuwa Kenya imekuwa jamhuri, pengine kwa wakati huo kuna viongozi wachache ambao hawakufanya uadilifu.
Sisi tungependa mjue ya kwamba kama hapa kungekuwa na vita, sisi hatungekuja. Tukiletewa shamba tunafanya katika serikali, tunaambiwa pale ambapo tunaweza enda na pale ambapo hatuwezi fanya nini. Kwa hivyo sisi kwanza tunawashukuru kwa sababu hapa hakuna vita.
Following increased invasion, some now want the land be allocated to locals to develop it as a residential area for the Konza Techno City, a proposal the International Livestock Research Institute appears not to support.
The misfortune in all this is that the people who are buying this land do not know that they are being duped, and many people will lose their resources. I presume some of them are poor people amongst those whom we work for.
The matter has previously been brought before the National Land Commission, but to date, real solutions have not been found yet.